Menda hiyo. Nakuaminia.
Haina baya. Hakuwaje? Kama kawaida. Mazingira yako wanasemaje? Kwa mwanangu, mzigo huu hapa, pesa zipo kama 100 nini. Angalie mazingira yako nini hapo. Uhifadhi mzigo wako sawa mwanangu. Pesa zipo kama 100. Chapo mwanangu. Tuna muda wa kupoteza sawa. Chomoa mazingira hapo mwanangu. Kwa dogo Shimu. Washa chuma mwanangu. Chomoa kodi kwa
Poa poa.
Kwa uhakika malume. Tutasomana.
Karibu.
Habari binti.
Salama, shikamoo.
Marahaba, kakako nimemkuta.
Ndio, umemkuta.
Nilikuwa na shida naye mdogo.
Sawa. Kaka Saidi. Kaka Saidi.
Naam.
Mgeni wako.
Karibu mgeni.
Asante sana. Habari.
Karibu.
Naitwa Mr. Daniel.
Sawa.
Pia nimepita ofisini kwetu kufanya interview ya ajira.
Ndio. Ajira ndio.
Nimefanikiwa ajira.
Mashallah. Mungu mkubwa. Kwa hiyo tayari nilishapata ajira.
Ajira umepata.
Ah, isee, Mungu mkubwa kabisa.
Na hatuna muda wa kupoteza.
Sawa.
Hivi ninavyoongea na wewe unahitajika ukaripoti ofisini.
Ndio. Basi sawa, dakika moja.
Sawa ndugu yangu.
Haya. Malaika, ile barua ya ajira ambayo nilipeleka kwenye ofisi moja hivi hivi majuzi kati, Mungu kajalia tumefanikisha.
Ndio kaka. Ndio. Ndio. Ah, amina inshallah.
Ah, naingia ndani mara moja.
Sawa.
Sawa.
Kaka Saidi, fanya haraka.
Naam. Ah, sasa mdogo wangu ndio naenda kuripoti.
Sawa.
Sawa.
Haya binti, kwaheri.
Aya. Aya, safari njema.
Karibu sana Mr. Kelvin.
Nashukuru.
Na samahani pia kwa kukuweka, maana kuna vijana nilikuwa nimewapa kazi, sasa wamefanya tofauti, kwa hiyo nilienda kushughulikia hilo jambo.
Sasa. Kwa sababu mimi sikuwa mbali na maeneo haya, nikaona sio vyema nipite bila kuja kukupa hai. Si unajua tushakuwa mimi na wewe sasa kama.
Kabisa, karibu. Na nashukuru pia.
Nashukuru. Lakini Madam G, ningependa nikuulize swali.
Swali gani?
Hivi wewe ni mtoto wangapi katika familia yako na wazazi wako wako wapi mpaka sasa?
Mimi ni mtoto wa pekee katika familia yetu. Na kuhusu wazazi wangu, walishafariki muda mrefu sana. Kwa hiyo niko mwenyewe.
Pole sana. Pole sana.
Asante, nishapoa.
Ya, sawa. Na pia hauna mdogo wako wa aina yoyote ile?
Mimi sina mdogo wangu wa aina yoyote, na ndio maana nishakwambia niko mwenyewe katika familia yetu. Kwani kuna nini?
Usijali, lakini pia nashukuru kwa ushirikiano wako. Nashukuru sana. Kuwa na amani Madam G, kuwa na amani. Yeah. Basi nashukuru kwa ushirikiano wako. Ngoja nikuache kaendelea na majukumu mengine.
Ngoja basi nikuandalie chochote kitu.
Usijali, usijali Madam G, usijali kabisa, usijali. Siku nyingine nayo ni siku, tutakuja, tutakaa, tutakula, tutakunywa.
Sawa, nashukuru, karibu.
Okay.
Haya.
Hebu shukeni kidogo tuangalie chombo, maana nazingua.
Vipi Suka?
Naona chombo imezingua.
Haraka ndugu yangu, yaani hapa bosi anasubiria. Eh bosi. Eh, ndo tupo njiani tunakuja. Eh.